300 K after raping my wife. Ebu mali hizi penye ziko hizi.
Alinirape, nikapata mtoto na yeye, nikakuzalia mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano na wa sita, na unanifanyia hii mambo yote.
Sasa unalia nini? Unalia nini? Huwezi ongea bila kuongea. Sasa hii ni mambo gani umeanza?
Tupeleke wapi na ujare hao wengine wote ujare unaoa wote upeleke wapi wewe?
We jamaa, we jamaa, hebu ambia huyu kwenye umetoa hizi message.
Eh?
Hizi message si zangu.
Unaoa upeleke wapi watatu na wa sita ujalea?
Ulichukua hatua gani? Uliripoti mahali yote? Ni hatua gani ulichukua after that?
Sikuripoti.
Mbona?
Juu nilikuwa kwa ndoa na cha pili MCA pia alinitishia kuwa nikisema hii yote ataniua.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Hello guys, what's up, what's up everybody, this is Director Samaritan 254. Kawaida yetu hapa ni Eastern TV. Before tuende mbali, mimi husema make sure that you subscribe, you comment and also share hii video kuwa inafikia as many people as possible. Guys, mkiniona nimekaa hapa nimetulia, si ati ni kutulia ati hapa tumekuja kukaa, hapana. Hapa ni kazi ambayo tunaipiga venye kazi inafaa, na ukiangalia kwa mkono wangu wa kulia, wa kushoto niko naye Officer Langat, na pia pande nyingine niko na tunakuita mama nani? Mama Mwangi. Yes, tuko na Mama Mwangi ambaye tuko naye hapa. Remember, after kufanya story zetu, si tupendi kuacha mambo kama yamehang. We love involving the authorities ndio tuweze kuona kama justice itaweza kuwa imepatikana. Officer Langat, thank you very much for creating time.
Yes. Karibu.
Wakati nakupigia, wakati mwingine unaniambianga tunapiga stori zetu, lakini unaniambia kwamba lazima nita show up na uanga uniangushi, na nashukuru sana because of you creating time.
Kabisa.
Na leo sijakuita kwa kesi tofauti, ni kesi tu the same zile ambazo zinafanyika katika ndoa, na nilikuuliza kama hii kesi ita involve vifungo, na wewe ukaniambia kwamba we must listen to the victims before
Exactly.
uchunguzi iweze kufanywa ama before wahusika wakuwe wanakuwa nini wanashikwa. And niko na mamake Kamau ambaye ni mzazi na amekuwa mke wa mtu kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Na mama Kamau, karibu sana, asante sana kwa kuweza ku create time. Najua uko na huzuni, uko na hofu, uko na pain, but nilikwambia kwamba ndakukutanisha na polisi ndio at least tuweze kuongea hizi maneno, tujue vile unaweza saidika. Na kabla tuende mbali, sitaki kuongea mingi, ningependa kumpatia ofisa nafasi at least achukue usukani ndio tuanze hii discussion yetu ya siku ya leo, tujue. Uliniambia unataka kujua zaidi.
Yeah.
Yes, na pale kwa ofisi yako unajua kuna wakati mwingine juzi tulikuwa tunaingia ukaniambia Samaritan, because hizi kesi zikiingia kwa mapolisi wengine zinaanzanga kukua ziko na mambo ya hongo sijui ni nini.
Kuna mambo ya hongo, inapoteza nguvu.
Yes. Yeah.
So unapata mtu, unajua si tukifanya uchunguzi wetu, tuna make arrest and then kazi yetu ni kupeleka mtu kotini. Sasa so hongo ikiingia and then utapata witnesses wamepotea, hakuna witness, so unapata kesi imepoteza nguvu.
Okay. Na nikuulize ofisa, kuuliza tu.
Yeah.
Niliona ule wakati mwingine tulikuwa tunaanza kesi ulikuwa una involve mapolisi wengine. Kwa nini siku hizi umeamua kupiga kazi ni kama uko man solo?
Hata nilikuwa nangoja uniulize swali. Siku hizi mimi ndo napatikana sana. Mbona? Kuna kesi zingine nikiachia au majuniors wangu, si ndio? Utapata na najua ni watu wengi wanafuatilia kesi.
Yeah.
So utapata hiyo kesi imeenda hivi, kuna hongo, kuna nini, Na ule mwenye ataletewa shida, hata na raia, hata wewe mwenyewe najua Si kuna kesi nafuatilianga, Na hiyo kesi ukiona imeenda hivi, nani unampigia simu?
Yes.
Si ni mimi?
Ni wewe tu.
Si ndio?
Yes.
Yeah. Juu ni ofisa wangu kama walikuwa wanachunguza kesi. So kuna kesi zingine mi naona ile nguvu hiyo kesi iko, mi ndo naamua kuingilia.
Oh.
Ndo haki ipatikane.
Okay.
Kuna kesi ya ule mama alikuwa anaitwa Alice.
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 Oh, Wahana.
Wahana.
Yes, tunamjua kama Wahana.
Mnamwita Wahana.
Yes.
Yeah. So hiyo kesi kwanza hata nilikuwa nimesema ndo nikwambie nikuelezee mahali imefika. Despite tulifreeze account zake. Najua hiyo part of kufreeze account nilikuwa na expect hiyo mama asikuwe na tena nguvu ya maloya ama nini ndio akipatikane. Lakini you know what? Sasa kuna maloya ngapi? Tatu.
Three lawyers.
Tatu. Na si wale hivi hivi wako na nguvu. So hata kwa kotini nimeona wako na nguvu. Na I was suggesting like tungepata hata kama ni au malaya wengine wa serikali wasaidiane kwa kotini. Juu naona huyu msichana wake huyu daughter in law, pipa wa kijana wake
Celine.
Celine, anaitwa Celine. Huyu mwenye alinyang'anywa mali. Naona kwake kupata haki sahihi itakuwa ngumu kidogo. Na najua kuna mahali ikifika, mi nimesaidia hapa. So sahii kesi iko kotini. Tulipresent hizo exhibit, hizo mambo zote, hizo mambo za account. So sahii kwa kotini naweza kuambia she is winning. Vile okay, hajawin bado na sifai hata kucomment sana ile kesi iko kwa kotini. Lakini wale maloya sio mama ako nacho, there are three. Na wacha hata ukipewa moja udeal na yeye moja ni ngumu. Naweza kuambia nimeona kwa file, najua file inapelekwa kotini narudishwa.
Yeah.
And ile kesi inaenda.
So si tunafaa kufanya nini?
Lakini tunaomba tu, yeah.
Tunafaa kufanya nini sisi?
Kwa sahii hata mimi personally, yeah, ni kotini tunangoja iamue, lakini tunatarajia haki itendeke. That's what we know.
Tulikuwa tumeongea na wewe na nikakwambia kwamba tutahitaji kesi ya Celine, sababu saizi unajua ni mtu ambaye ni mnyonge, hajiwezi, hana mambo mingi, hana uwezo wa kifedha.
Yeah, exactly. Yeah. Kabisa.
Hata hiyo biashara nilikuwa nakwambia tulimfungulia ya kuuza samaki.
Yeah, uliniambia, yeah.
Tulijaribu kung'ang'ana tuone kama at least anaweza pata kitu ambayo anaweza kuwa analisha watoto nayo. Unajua sasa ule ni mjane, na kama angepata a pro bono, wakili ambaye ni pro bono, this case ingekuwa very easy kuweza kukuwa executed.
Yeah. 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 Exactly.
Na niliku approach nikakwambia ututafutie hata kama ni wawili watatu wenye unajua pro bono wakili.
Hadi kuna yeah.
Sijui hiyo maneno ulifikisha wapi.
Sasa hata nilikuwa nikupigia simu nikuelezee, nikasema wacha nitakupata tu ndio tuongee one on one. Nijua kuna mambo simu haiwezi maliza.
Ni kweli.
So tukitafuta juu kuna wale nawajua na pia ule wa huyu mama nawajua, unajua nguvu yao ni ukisikia na ukiona ile statement wanaandika. So unaona kama kuna vile we mwenyewe wewe najua nakuaminia, eh? Kama vile tunaweza saidia huyu Celine apate hata kama ni wawili.
Na, ofisa, unajua wewe unaonanga nikiwa na pesa, unaonanga.
Wewe hata kama wewe hauna, usiko na marafiki ukiniita, eh? Nga mimi pia niko na shughuli zangu, tukichanga na ya tukichanga tukisanya hapa na hapa, huyu anaweza saidika. Nataka wewe hebu kama hapo na kitu yani, alafu utaniambia.
Hebu fanya hivi, nitakuinvite kwa ofisi zetu. At least ukuje tuongee hii maneno. Unajua si vizuri mimi niongee kama nikiwa tu peke yangu hivyo.
Alafu najua pia mimi sasa tuseme nikiongea sana naona itaonekana kama kuna mali kuna
Mimi ndio nikiongea inakuanga mbaya. Mimi naona mimi nikiongea. Mimi nikiongea ndio inakuwa mbaya juu mimi nikiongea watu wanasemanga Samaritan unataka. Mimi hakuna kitu yenye nataka.
Sasa unaona hii kesi sasa, kama mimi ni tuseme ni mimi nilishika hiyo kesi, niliona ile uzito ilikuwa kwa hiyo kesi. So sasa kitu naweza comment ni kuambie, So and mimi sasa siwezi jitolea niseme nataka kumsaidia mama hivi, lakini nataka Nimekuambia aje? Nataka tuone wewe ukiwa ndani. Unajua wewe ndio utaongoza hii mambo. Eh?
Yeah.
Na wewe ndio you can reach so many people. Kuna marafiki. Eh? Na ukiwaelezea na wenye hata wanafuatilia kesi wanajua ule mama si mtu wa kupelekwa hivi hivi, na tukimwachilia hivyo huyo Celine atafinywa vibaya. So I wish tungemsaidia.
Mawakili wenye umepatapata wanaitisha pesa ngapi? Ama ufanye hivi, na kuita kwenye ofisi yetu tuone kama tunaweza ongea na marafiki wawili watatu, because mali yenye Celine saizi anafaa kurudishiwa, hiyo ni mini supermarket, hajalipwa kifo cha bwanake.
We have to. We have to. Kabisa.
Unaona hiyo mambo yote, ako na watoto wenye anafaa kusomesha.
Yeah.
Cho chenye ndafanya mimi ati sita give up kwa hii kitu. Unaona?
Exactly.
Unajua hata vitu zenye tunaongea hapa ofisa, tunafanya client wangu anaweza give up.
Hata anashangaa.
Hebu tuingie kwa kitu ambayo ilituleta hapa.
Sasa tutaendelea, tutaongea.
Tutaongea, unajua kuna vitu zingine tukipatana inakuanga very long discussion, eh. Huyu ni venye nilikwambia anaitwa Mama Kamau, na though ako na jina lake anaitwa Priscilla.
Mama Kamau. Okay.
Priscilla.
Yeah.
Na Priscilla ni my client.
Okay.
Ilikuwa tulimeet na wewe jana masaa ya saa 8, saa 9 hapo.
Okay.
Na tulipokutana na yeye, kuna vitu ambazo nilipata. Na mimi sikuwa nataka tuchukue muda mwingi, hebu niwapatie nafasi muongee. Na usiogope ofisa, madam, sawa? Usiogope ofisa kidogo tu. Yes.
Siku expect uogope juu.
Ai. Hawa unajua wanawake wanakuanga waoga, hata wakati nilimwambia kwamba tumekutana na afisa alianza kushtuka shuka. Hata alikuwa amekataa kunipea namba ya MCA.
Yeah.
But finally alinipatia.
Okay.
And I really thank God. Na tukawa tunasukuma sukuma. But nilisema kwanza nipitie the right channel, which is having a conversation with you.
Exactly.
Usiogope ofisa. Ningeomba uweze kuchukua, unajua venye unafanya mambo yako.
Yeah.
Yes, tuanze kwanza ujue story.
Umesema anaitwa Priscilla mama.
Anaitwa Lea, Priscilla, sorry.
Priscilla.
Priscilla ama Mama Kamau.
Mama Kamau. Mama Kamau. Habari yako?
Nzuri, Mama Mwangi.
Yeah, vile umeambiwa.
Mama Mwangi.
Oh, Mama Mwangi.
Mama Mwangi.
Anaitwa Mama Mwangi.
Vile umesikia huyu rafiki wangu Sam, huwa tunasaidiana kwa 1 2 3. So umesikia tukiongea story nyingine hapo. Tumetoka na huyu mbali. So mimi naitwa Osias Langat. Yeah. Na nilisikia story zako na nikasema siwezi muuliza Sam maswali. Kuna maswali zingine Sam haezi jibu, so niwe unless ni kuje niongee naye one on one. Na kulienda aje?
Kiwa mwaka wa 22 na 4.
2024.
Kuja nikapata kazi. Cha tuseme mzee ndiye alinitafutia kazi kwa MCA fulani.
Kwake ama kwa ofisi ya MCA? Kwa nyumba ama?
Kwa ofisi MCA alikuwa inahitaji secretary wake.
Okay.
Na akamjulisha mzee wangu, na mzee wangu ndio akaweza kuniambia, na nikamwambia anaweza fanya hiyo kazi. Na nikafanya kazi, nikafanya kazi, nikafanya tu kwa muda. Na siku moja, kuna siku tu ilifika MCA
Ongea nakusikia.
akanirape.
Alikurape? Ngoja. So umesema ulirepiwa na MCA. And then after that, unajua kwanza raping ni makosa. And then ulichukua hatua gani? Uliripoti mahali yote? Ni hatua gani ulichukua after that?
Sikuripoti.
Mbona?
Juu nilikuwa kwa ndoa na cha pili MCA pia alinitishia kuwa nikisema hii yote ataniua.
Acha nikuulize, unajali na afya yako? Kwanza tuanze na hapo. Your health.
Yeah.
Vile ulikosa kuripoti kwa police station, si ndio? Pengine unaogopa police station.
Ulichukua hatua kwamba ni kwenda hospitali kujipima, kutafuta dawa, yani like hiyo mambo yote?
Hayo yote sikufanya.
Ulikaa tu kama kila kitu is okay. Na mzee wako ulimwambia?
Niliona aibu tu kumjulisha, sikumjulisha.
Sasa nikuulize, yani najua raping si kesi hivi hivi.
Ni kweli.
Kesi kama raping, kesi kama murder, eh? Huwezi ona mtu ameuliwa pale na useme nimetishiwa, siwezi ripoti.
Ni kweli.
And then huyu kwanza, hii ni yani amekuwa direct ni victim, eh? Si ni yule aliwitness mtu mwingine alirepiwa, ni yeye mwenyewe alirepiwa. And then akuchukua hatua yote. Unajua ni makosa.
Kwa nini hukuripoti? Hata jana nilikuuliza the same question. Kwa nini hukwenda kuripoti?
Amesema aliona ni aibu. Okay, ni aibu ukitangaza, si ndio? Lakini kukuja kwa polisi na uripoti, unajua tunaweka maneno, hatuwezi, siwezi mwambia Sam sahi ule niko na kesi yake fulani, ule niko na kesi yake fulani.
Yeah. After kurepiwa?
Sasa
After kurepiwa nilifanya fanya tu kazi
endelea. Kwake bado
kwake bado.
hiyo kitu ulinyamazia kabisa, na the next day hata ulirudi tu job kama kawaida.
Yeah.
Ehe.
Na baada ya miezi kadhaa nikafutwa kazi
Ukafutwa kazi.
Na MCA.
Mbona ulifutwa kazi?
Sikujua sababu. But alinisimamisha tu kazi.
Okay. Na bwanako sasa hiyo hujamwambia anything?
Nilimjulisha kuwa nina mimba.
Okay.
Love, love, you show me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.